Wizara ya Afya Visiwani Zanzibar imeandaa kampeni maalum ya chanjo ya SR kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 ili kutokomeza ugonjwa wa surua, rubela na polio, magonjwa ambayo yanatajwa kuwa adui mkubwa kwa watoto na mama mjamzito. Uzinduzi wa chanjo hiyo ambayo itaanza kutolewa tarehe 26 hadi 30 mwezi huu inalenga kuwafikia watoto 203,000 katika maeneo mbalimbali ya visiwani hapa, na lengo kuu likiwa ni kupunguza maradhi hayo kwa watoto ambao ndio waathirika wakuu wa magonjwa hayo. Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, mratibu wa kampeni ya chanjo ya surua na rubela mwaka 2019, Abdulhamid Amir Saleh, anasema licha ya magonjwa hayo kuwakumba watoto kwa asilimia kubwa, pia yanaweza kuwakumba watu wazima.
Dalili zinaonyesha kwamba Zanzibar tunaweza kabisa kutokomeza na surua na rubela, kwa sababu ukichukua miaka 10 iliyopita tulikuwa tuna wagonjwa zaidi ya 1000 wa surua, lakini mwaka uliopita tuna watoto walioshukiwa 47. Hii inaonyesha kwamba miaka michache ijayo Zanzibar inaweza kutokomeza kabisa surua na rubela. Mama wajawazito wanaambukizwa na watoto. Kwa hiyo ukihakikisha kwamba watoto wamepata chanjo kikamilifu, maana yake umeondoa pia uwezekano wa mama wajawazito kuambukizwa ugonjwa wa rubela. Kwa tunachohakikisha ni kwamba ugonjwa wa rubela unatokomezwa, na ukishatokomezwa maana yake na uwezekano wa kupata wajawazito unakuwa haupo. Kwa kitu muhimu ni kuhakikisha kwamba watoto ambao ndio mara nyingi wanaoambukiza mama wajawazito wote wanapata kinga ya kutosha na hakuna tatizo la rubela katika nchi yetu.
Kwa upande wake, afisa mpango wa chanjo kitaifa Zanzibar, Fathia Said Bedui, anasema lengo la serikali ni kutokomeza maradhi ya watoto, hivyo ni vyema kwa wazazi kuwafikisha watoto wao katika vituo vya chanjo na kuacha mila potofu zisizo na nafasi katika makuzi ya mtoto.
Napenda kutoa wito tu kwa wakina mama wote wawapeleke watoto hata wale ambao wamepata chanjo ya miezi 9. Ikiwa mtoto wake ashapata chanjo hii ya surua rubela, basi ni lazima ampeleke katika kituo, na kama kapata na ile ya pili pia ya miezi 18, basi ni lazima ampeleke, na chanjo hii kwake yeye ni salama na haina tatizo lolote, itamuongezea tu kinga yake mwilini yule mtoto wake. Kwa hiyo tunawaomba wazazi wawapeleke watoto katika vituo husika siku hizo 5. Hana sababu ya kuwa yeye asimpeleke, kwa sababu siku ni nyingi zilizowekwa za kampeni. Kwa hiyo siku zote hizo 5 tuna uhakika mtoto wake endapo atampeleka atapatiwa hizo chanjo, na chanjo zetu ni salama na hazina matatizo yoyote.
Mpango mkakati wa chanjo hiyo, licha ya kupanga kuwafikia watoto 203,000 kwa Zanzibar, pia inalenga kuhakikisha inafanyika kwa asilimia 99 kwa kuwafikia watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na kwa wale waliokosa chanjo zilizopita wanafikiwa. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.